Bebi, mimi ndo naenda kazini.
Tafadhali mume wangu, naomba usiende kazini kwa sababu leo kutakuwa na ugeni hapa nyumbani.
Ugeni gani tena?
Mama amenipigia simu, amesema anakuja kututembelea.
Aa, sawa. Ila mbona hukunipa hizi taarifa toka jana ili nijipange? Hadi unakuja kunishtukiza huu muda wa kwenda kazini.
Mimi mwenyewe kanipigia simu leo asubuhi na kaniambia nikufahamishe kuwa anakuja. Kwa hiyo usiende kazini kwa sababu kuna jambo la muhimu anataka kuzungumza na sisi.
Sawa, kwani anakuja saa ngapi?
Wakati naongea naye aliniambia yuko njiani, nadhani sasa hivi atakuwa anakaribia kufika.
Basi poa, ngoja nimsubiri. Kwani amekudokeza hata kidogo kuhusu hilo jambo analotaka kuja kuzungumza na sisi?
Hapana, hajaniambia chochote kuhusu hilo jambo, ila inaonekana ni jambo la muhimu sana.
Sawa, wacha tumsubiri. Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu, mnaendeleaje hapa?
Sisi tupo salama mama, hofu kwako.
Mimi wala sina hofu, ila nina mashaka na nyie. Hivi mna uhakika kuna usalama hapa?
Ndiyo mama, usalama upo. Kwa nini unasema una mashaka na sisi?
Nina mashaka na nyie, maana nimeona kimya hadi imebidi nije niwatembelee.
Umeona kimya kivipi mama? Bado sijakuelewa.
Nasema kimya maana huu ni mwaka wa pili, sio ni mjukuu. Hivi ina maana unashindwa kabisa kumpa mimba binti yangu?
Sio kwamba nimeshindwa kumpa mimba binti yako mama.
Sasa kama hujashindwa, tatizo liko wapi?
Tatizo lipo kwa binti yako, maana tulienda hadi hospitali kupima, ila ikagundulika kuwa yeye ndio hawezi kushika ujauzito. Sasa sijui mayai yake aligawa au alikaangia chips.
Yaani Alex, umeona nitukane mbele ya mama yangu kweli?
Tatizo ni lako Alex, kwa sababu binti yangu alivyokuwa kijijini alitoa mimba karibu 7 na pia alifanikiwa kuzaa mtoto mmoja wa kiume. Sasa hivi ndio anaingia darasa la 4.
Alitoa mimba 7?
Yaani katoa mimba chache hivyo unashangaa. Je, dada yake ambaye ametoa mimba 12 na sasa hivi anayo nyingine ambayo pia anataka kuitoa.
Du, kweli binti zako ni noma.
Tena ni noma, sio kidogo. Ndio maana nakwambia tatizo ni lako, wala usimsingizie mwanangu.
Cha usiku, mbona hujawahi kuniambia kuhusu hili?
Nisamee mume wangu, nilishindwa kukuambia kwa sababu ni mambo ya aibu.
Unamwomba msamaha wa nini mwanaume ambaye hazalishi?
Usiseme hivyo mama, mimi ndo sizai na vipimo vimethibitisha hilo.
Mama, kama unahisi mimi sizai, naomba uende na mwanao kijijini ukamtafutie mwanaume mwingine.
Lakini baba, mbona hayo mambo yanaongeleka?
Hakuna cha kuongea hapa mama, mimi simtaki tena mwanao.
Kwa nini baba?
Sasa kama mtu ameweza kutoa mimba 7, je mimi mmoja, si atanitoa kafara?